PMBet mpaka Arusha ni kukabidhi kichuma hapa. Tumefika mkoani Arusha kukuletea chuma hiki.
Kwa kweli nina furaha zaidi.
Michezo ya kasino ni mingi, upi pendwa ambao ulisababisha upate ushindi huu?
Seven and Fruits.
Na wewe pia unaweza ukawa mshindi kupitia pmbet.co.tz. Hujachelewa, ukachagua mchezo wowote wa online casino ambayo inapatikana na ukaweza kuwa mshindi, na tutakufuata popote ulipo kukuletea gari yako.
Bana, kiufupi sana Kombe la Mapinduzi linaendelea leo. Simba alikuwa na kibarua dhidi ya Fufuni kutokea pale visiwani Pemba. Inashiriki ligi kuu pale Pemba na mechi imemalizika, Simba anaibuka na ushindi wa goli 2-1, na ni mechi ambayo kusema kweli ilikuwa ngumu sana kwa Simba kwa sababu asilimia kubwa sana waliweka wachezaji wa Simba B kwa maana timu za vijana, lakini walifanikiwa kuibuka na ushindi kwa sababu ya uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja. Fufuni wao ndio walikuwa wa kwanza kupata bao, bao likifungwa na bwana mdogo Mboni, mmoja wa wachezaji ambao nimeambiwa kwa pale Unguja, pale Pemba anasumbua sana kwenye ligi ya Pemba na anafanya vizuri sana. Kwa hiyo kufunga kwake sio swala la kawaida, na alifunga bao kali sana, alifunga goli zuri sana umbali mrefu kwelikweli, mita 21, na alimfanya goalkeeper Alexander bwana mdogo wa timu za vijana ashindwe kuweza kufika kule ambako mpira ulipigwa. Mara baada ya kupata bao hilo, Simba akastruggle, akaja akasawazisha kupitia kwa bwana mdogo anaitwa Mohamed Mbegu. Ni mmoja wa vijana ambao anatokea Simba B, walipandishwa na mwalimu Fadlu Davids kama unakumbuka kwenye pre-season ambayo ilifanyika pale Misri kama mnakumbuka zaidi. Walikuwepo mtu kama Bashiru, lakini pia alikuwepo mtu kama Mbegu na pamoja na Alexander, hao wote walipandishwa wakawa wako kwenye Simba Senior. So leo Steven Barker ameingia kivingine, amewapa nafasi ya kucheza. Ukiangalia aina ya wachezaji waliocheza, asilimia 80 ni wachezaji wa Simba B kwa maana vijana. Eneo la goalkeeper alikuwepo Alexander ambaye sasa hivi tayari ameshapandishwa, lakini ukiangalia eneo lote la ulinzi lilikamatwa na vijana wale wa Simba na wachezaji takriban sita. Wote hao sita vijana hao wamepata nafasi leo ya kucheza na waliweza kutumia muda mwingi sana kuizoea Simba kusema kweli, na maji yalizidi unga kwa sababu uwezo walioonyesha ndio wa kawaida sana, na sio wachezaji wa kucheza timu kama Simba hasa kwenye mashindano kama haya, kwa sababu malengo ya klabu yanaweza kawa ni kuchukua ubingwa, lakini akarudishwa nyuma kwa sababu Simba leo alikuwa anahitaji ushindi au sare dhidi ya Fufuni. Lakini Steven Barker yeye ameeleza kwenye press conference kwamba lengo lake kubwa ilikuwa ni kuwatazama na kuwaona pia hawa vijana wadogo, kwa sababu yeye pia ni mvumbuzi sana wa vipaji. Alikuwa anataka kuona wanachezaje, anaweza vipi wakamsaidia huko baadaye kama atakuwa anawahitaji. Ndio maana uliona wachezaji takriban sita, nimemwona Alexander, nimemwona Bashir, lakini pia nimemwona Sila, nimemwona pia leo pia amepata Masinde, Vedatus Masinde amepata leo nafasi ya kucheza, lakini juu kule aliyofunga bao ni beki ya kulia ambaye yeye anaitwa Mohamed Mbegu, alifunga goli zuri. Lakini ukiangalia kwa wachezaji wa Simba walioanza first 11 senior players ni mtu kama Alassane Maodo Kante, Mzamiru Yasin. Eneo lote la beki, eneo la backline yote ilichukuliwa na wachezaji vijana wapya wapya, lakini katika eneo la kiungo Mzamiru akacheza na Alassane Maodo Kante. Mbavu moja akala Elie Mpanzu, nyingine akala Joshua Budo Mutale, namba 10 akala Awesu Awesu, na tukaona mambo yalivyokuwa magumu kwa upande wa Simba Sports Club kwa sababu wachezaji waliopo wengi hawawezi kupambana, hawawezi kupandisha mipira juu, hawawezi kufanya mashambulizi ambayo yanakuwa na tija zaidi. Ndio maana umeona Simba apata mtihani mgumu sana. Moja kitu ambacho nimetazama, Elie Mpanzu alipata nafasi ya kufanya mazoezi siku moja tu ndani ya Simba, lakini leo amepata nafasi ya kucheza. Leo hakuwa kwenye ule ubora wake, na kocha amempa nafasi ya kucheza dakika zote ili aweze kufidia mazoezi ya wenzake waliyofanya, kwa maana ili aweze kugain momentum, ili aweze kuwa fit kuelekea mechi inayofuata dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo leo amepigwa sana kiatu, na mwamuzi wa leo alikuwa anafanya makosa mengi sana. Kuna muda unaona mchezaji anapigwa kiatu, mchezaji yuko chini, mwamuzi anapita tu anaondoka. Na hata Elie Mpanzu leo alikuwa muhanga wa kupigwa sana viatu. Akigusa mali wanakuja wawili hadi watatu wanaenda kumdhibiti, na kuna muda alikanyagwa hadi kidole akawa analalamika, lakini alikuwa anapigwa sana viatu chini kwenye enka, bado akawa anapambana kuendelea kucheza. Hii ilikuwa inaonyesha ukomavu, na kocha alikuwa hataki kumtoa Steven Barker. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa anampa adhabu, ilikuwa sio adhabu, alikuwa anataka Elie Mpanzu Agongwe sana ili aweze kuimarika, kwa sababu ametoka huko bado hajapata match fitness, hajapata intensity. Kwa hiyo lazima naye pia aweze kukimbizwa kimbizwa, akimbie kilomita nyingi ili basi aweze kurecover haraka na aweze kuwa fiti, kwa sababu mchezaji unapokuwa hujakimbia kilomita nyingi na hujafanya mazoezi ya kutosha, huwezi ukawa superb, huwezi ukawa na upambanaji. Ndio maana kocha Steven Barker alipambana kumwacha Elie Mpanzu akae acheze azime dakika zote, na of course alizima dakika zote, akaonyesha kile ambacho alikuwa nacho, ingawa hajafanya maajabu sana, hajafunga zaidi, alikuwa anakimbia sana uwanjani, anapiga sana vienga na mambo kama hayo. Joshua Budo Mutale bado ni yule yule, habadiliki, yani yeye in and off. Leo anaweza kufurahisha, kesho akakuzingua. Hawakuwa kwenye ubora. Awesu Awesu bado ni laini sana, hajajua bado anataka kufanya nini. Mimi mmoja wa wachezaji ambao nilikuwa nategemea pengine ningeona wangejitutumua, wangepambana sana kipindi hiki ni mtu kama Awesu Awesu ambaye alikosa nafasi ya kucheza kwenye timu ya Simba kwa muda mrefu, lakini pia mchezaji mwingine ambaye alipaswa kupambana sana Mzamiru Yassin hajapata muda wa kucheza muda mrefu, lakini pia Semfuko Charles Daudi naye alipaswa kupambana, huwa hapati nafasi, wenzake hawapo. Leo alipaswa kuonyesha, lakini bado wachezaji wako so down, wako down kweli kweli. Pasi nyingi anapiga pasi ya kwanza, ya pili washanyang'anywa. Utulivu ulikuwa sio mkubwa, lakini pia pengine inapelekea kutokuwa na wachezaji bora ambao tunawafahamu wachezaji wa Simba. Lakini ukiangalia nje alikuwepo Bajaber ambaye leo hajacheza kabisa. Alikuwepo nje pale. Rushine The Rock, Chamou Karaboue, hao wote walikuwa nje pamoja na goalkeeper wao Hussein Abel ambaye wao wanasubiria kwa sababu Simba sasa katika hatua ya nusu finali wanakutana na Azam FC. So goli la kwanza likifungwa na Mbegu, lakini goli la pili la Simba likifungwa na Nabi Kamara, na ni mara baada ya Nabi Kamara kuingia. Kusema kweli Nabi Kamara alivyoingia alibadilisha mchezo kwa sababu alikuwa ana uchu sana wa kupiga mashuti, alikuwa na uchu sana wa kupiga pasi, lakini ilivyotokea tu hiyo chance mita almost karibia 28 hadi 30 alikunjuka, aliachia fataki kombora la maana sana. Goalkeeper yule hajaona kabisa cha kwenda kufanya nini, cha kufia nini. Mwisho wa siku goli la pili hilo dakika katika zile 90 za nyongeza, dakika za nyongeza pale ndio bana anafunga Nabi Kamara bonge moja la goli, kusema kweli linafanya Simba afurahie kwa sababu Simba amekuwa na pointi 6, Fufuni ana 1, lakini pia wale Mwembe Makumbi pia wanao wana 1. Kwa hiyo Simba ameenda hatua ya nusu finali, na nusu finali hiyo wanakutana na Azam FC, ambapo Azam FC tunafahamu kwenye ligi tayari wana kisasi na Simba. Alimfunga Simba Sports Club kwenye ligi. Kwa hiyo Simba anapaswa kwenda kulipa kisasi. Je, anaweza kwenda kulipa Steven Barker na wachezaji wote wa Simba watakuwa wamewasili? Jean Charles Ahoua, Jonathan Sowah, lakini pia na wengine watakuwa wamewasili, sababu wiki hii michuano hii inaenda kumalizika, tunafahamu nusu finali ya kucheza wiki hii. Kwa hiyo tunajua kwamba hapo lazima tuone nani ambaye atapambana atachukua ubingwa, lakini nusu finali nani atapambana kuweza kushinda, sababu Simba na kisasi na Azam. Kama atachezesha vijana waliocheza leo, Simba na hali mbaya, lakini kama ataweka full mkoko, kikosi kizuri, Azam anaweza akafa, kwa sababu Azam pia nimemshuhudia kwenye hizi mechi anashinda, lakini bado naye anatiatia huruma. Yaani kushinda anashinda, lakini bado anatiatia huruma, hakupi burudani, hakupi mechi nzuri. Kwa hiyo Simba hii mechi pia ya Azam kwa nusu finali wanapaswa kuitumia kuelekea mechi yao dhidi ya Esperance Sportive de Tunis, kwa maana kocha anapaswa kuangalia zile patterns, kuangalia wachezaji wake namna ambavyo sasa wameamka, kuangalia namna ambavyo falsafa zake zinafanya kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mechi tough ya Azam inaweza kumuongezea kitu kwenye mechi ya kimataifa dhidi ya Esperance, na pia hata kwenye ligi ya kandanda Tanzania bara. So Simba ameshinda, lakini kocha amesema hajavutiwa na aina ya uchezaji, anasema anahitaji kuimprove zaidi ili kuweza kufanya vizuri. Ameeleza kocha kwamba wameshinda, lakini hajafurahishwa na kiwango cha wachezaji wao. Endelea kusubscribe salama kengele, bado tuko nao kuhakikisha unapata vitu vizuri ndani ya Mfalme wa Soka.
PMBet mpaka Arusha ni kukabidhi kichuma hapa. Tumefika mkoani Arusha kukuletea chuma hiki.
Kwa kweli nina furaha zaidi.
Michezo ya kasino ni mingi, upi pendwa ambao ulisababisha upate ushindi huu?
Seven and Fruits.
Na wewe pia unaweza ukawa mshindi kupitia pmbet.co.tz. Hujachelewa, ukachagua mchezo wowote wa online casino ambayo inapatikana na ukaweza kuwa mshindi, na tutakufuata popote ulipo kukuletea gari yako.